Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph and niko hapa kuhakikisha kwamba unapata habari kadha wa kadha kwa matukio ambayo yanakuwa yametrendi, yamezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni yale ya kukuburudisha wewe, kukuelimisha na kukufundisha pia. Kwa hiyo yote pia utayapata hapa hapa kupitia Hot Chamber. Na kabla sijaendelea, kama haujasubscribe channel hiyo, fanya hivyo sasa, kwa sababu mengi sana utakuwa unayakosa. And right now niko na Petit Mani wa Kuache, lakini pia kuna Uchebe na Esma hapa. Unapomzungumzia Esma, familia ya Diamond Platnumz iko humu ndani. Kuna vita kubwa sana ambayo imeonekana kuendelea ama inaonekana kabisa kwamba hata huko mbele kutakuwa na vita kubwa sana kati ya Petit Mani ambaye ni baby mama wa Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz huyu, lakini pamoja na Uchebe ambaye ni ex wa Shilole. Na kuna ule urafiki mkubwa sana uliopo kati ya Uchebe pamoja na Shilole, I mean na kumradhi, kati ya Uchebe pamoja na Esma Platnumz, jambo ambalo linasababisha watu wengi sana wahisi kwamba hawa watu wana mahusiano, wana uhusiano wa kimapenzi, kwa sababu kila sehemu Esma atakayokuwepo Uchebe nowadays atakuwepo. Kila sehemu ambayo familia ya Diamond itatoka na Esma akiwepo humo ndani, lazima na yeye atakuwepo. Kwa hiyo si kwamba ni rafiki tu wa Esma, hapana, bali pia ni rafiki wa familia hii hapa ya Diamond Platnumz, jambo ambalo inapelekea watu wengi sana wahisi. Sasa unafahamu Esma Platnumz alikuwa na yule baby daddy wake ambaye ni Petit, waliachana, alafu Esma akaenda kwa Msizo, lakini baadaye tukaja kusikia kwamba Esma Platnumz amerudi kwa Petit na issue nyingine kama hizo. Kumbe labda haikuwa hivyo, kwa sababu tukamwona Petit Mani alisha move on na kuingia kwenye mahusiano yake mengine, ambapo huyo sasa mchumba wake alimzawadia ama alimpatia zawadi ya mtoto Kian. Ni kama mwezi mmoja uliopita ndio mtoto huyu hapa alizaliwa, ni mwezi mmoja kama ni siku kadhaa, kwa sababu hii vita zaidi ya maneno imetokea siku ya 40 ya mtoto wa Petit Mani. Nazungumzia ilikuwa ni tarehe 11 Septemba, ina maana weekend iliyopita ilikuwa ni Jumamosi, of course ndio kulikuwa na 40 ya huyu mtoto, na unaelewa ninaposema 40. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa. Petit Mani alikuwa amesha promote, alishawatangaza watu wengi sana, mastaa kadha wa kadha walialikwa mahali pale, wakiwemo akina Juma Lokole, Aristote na issue nyingine kama hizo. Wengi sana nimeona hadi wakina Wolper na watu wengi sana walialikwa, kwa sababu Petit naye ni miongoni mwa mastaa ambao wanajulikana sana. Sasa ni issue ambayo ilifana pale nyumbani na mambo mengine kama, lakini shida kubwa tu ambayo ilitokea ni katikati ya event umeme ulikata. Kitendo cha umeme kukata, kuna watu wakahadisi vibaya, kwambia Petit jamani, unaandaa sherehe alafu hauhakika, hauangalii luku imebaki unit ngapi, ona sasa unavyoaibika. Sasa hiko ndo amekichukulia kama ndo fimbo ya kumchapia huyu Uchebe, fimbo ya kumchapia Petit. Akazungumzia hapo hapo masuala ya umeme. Uchebe alichokifanya yeye, alienda kwenye Instagram page yake akaposti video ambayo alikuwa anampiga picha Esma sasa akiwa dukani pake pale Sinza, duka ambalo anauza vitambaa, vitenge na kadhalika. Yeah, Uchebe alikuwa anampiga picha yule Esma. Then Uchebe alichokiandika, huku kwetu umeme upo, huko kwenu vipi? Na alikuwa anajaribu kumchokoza Petit kwa sababu kule umeme ulikata. Of course katikati ya event umeme ukakata, so unajua ni kama aibu fulani hivi. Huenda ikawa tu labda ni ilikuwa tu ni issue ya tuseme ni unajua ajali kazini mara nyingi sana huwa zinatokea. Unaweza ukaandaa kitu alafu katokea kitu chochote tu ambacho kikakufanya, yani kikasababisha hayo mambo yote pasi na kutarajia. Kwa hiyo kilivyotokea kile, na kama unavyofahamu mtu hawezi ukamzuia mdomo wake kuongea kutokana na kile ambacho anakitazama na kukisikia. Basi na yeye Uchebe kama ni mtu ambaye pia ni ndiye mtu ni mwenye urafiki wa ukaribu sana na Esma, akashusha dongo lake pale, akaandika huku kwetu umeme upo, huko kwenu vipi? Unaona. Then akaandika tu, akajitagi pale photographer ni fundi magari, alafu huyu model ni muuza vitambaa. Sasa si yeye ambaye ni nani? Ni Esma ambaye anapigwa picha hapo. Sasa bana Petit akaja akamjibu.
Akaja akamjibu hapo, akasema kwamba akaja na Petit Mani akaposti video clip inamuonyesha akiwa anamtunza huyo mama wa mtoto wake, Mama Kian ambaye aliyemzalia mtoto na ambaye wamemtoa siku ya Jumamosi ilikuwa 40 yake. Akaandika Petit, raha ya mwanamke mpe pesa na sio kushika shika kamera na kukunja kunja vitenge. Akatagi pale zile media ambazo zilimsaidia ama zilikuwa naye katika ile shughuli yake. Yaani anajaribu kumkosoa huyu na kumwambia kwamba raha ya mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera. Kwa hiyo anamaanisha kitu gani? Anamaanisha kwamba Uchebe hana pesa za kumtunza Esma ama ni vipi? Kwa sababu anasema raha ya mwanamke umpe pesa, na pale alikuwa yeye anajaribu kumtunza mama wa mtoto wake, kwa maana kwamba anasema yeye ana pesa. Sasa wewe unampa nini huyo Esma zaidi ya kushika kamera na kukunja kunja vitenge muda wote, mnashinda wote dukani hapo na mambo mengine kama hayo. Kwa alikuwa anajaribu kumkosoa kwamba okay, sisi kwetu umeme umekatika, sijui nini unavyoniona wewe hivyo, lakini wewe huyo uliyekuwa naye hapo unamfanya nini mpaka proud to be with you? Au ndo kushikashika vitenge kumsaidia kukunja na issue nyingine ndo jambo la msingi sana ambalo umelifanya. Kwa tayari vita kubwa sana imeshaanza, na kama unavyofahamu tangu waachane Petit Mani pamoja na Esma ni kama kuna ile hali ya kutoelewana baina ya hawa mako parents ama hawa wazazi wawili, kwa sababu kuna Petit Mani kuna kipindi alikuwa anazungumza na ICU na kina wale Juma Lokole pamoja na Maimartha. Alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba Esma Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamzuia hata kumuona mtoto wake. Hataki kabisa hata mtoto wake amshike, jambo ambalo hata alienda kulishtaki ustawi wa jamii wakaitwa wote, lakini ndio hivyo, sijui iliishia wapi. Lakini ni design fulani hivi kama ni kitu ambacho kinamuumiza kwamba mtoto wake hapati muda na baba yake. Yaani mtoto wake hapati muda na baba yake, na ni yani inakuwa haipendezi hata kama mmeachana, yani kuna ule muda ambao mtoto labda this weekend ataenda kwa baba, sijui nini. Na Petit anakuambia kuna kipindi alikuwa ameenda zake South Africa, amerudi na zawadi. Sasa nataka mpatie mtoto, mtoto amekatazwa kabisa kutoka. Yaani kwamba hata zile zawadi mtoto hapokei zile zawadi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kama hakuna maelewano mazuri. Hatujajua waliachana kwa sababu gani, kwa sababu unajua mambo mengi sana katika breakup, unaona hauwezi kujua. Kwa hiyo labda kuna ugomvi mkubwa sana ambao unamzuia hata Esma asiweze kumwachia mtoto kwenda kwa baba yake. Na hilo pia lilizungumza, watu walijaribu kumuuliza mbona hii ni 40 ya mtoto wako na tunajua wewe hauna mtoto mmoja, una mtoto yule bibi Taraji ambaye umezaa na Esma Platnumz, mbona Taraji hajaja kwenye 40 ya mtoto wake ama I mean ya mdogo wake ama kaka yake huyu Kian? Yeye Petit akajibu akasema kwamba ni sio mimi, ni wao wenyewe wamemzuia mtoto, hawampi ruhusa mtoto. Leo angekuja hapa ingefana kweli kwamba huyu mdogo wake angembeba na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo ni mambo ambayo huenda labda hawako sawa, na ndio maana yote haya yanaweza kutokea. Sasa bana, huyu Uchebe sasa ndio anaamua kuvalia njuga huu ugomvi. Jamani, mambo ni mengi sana hapa mjini. Uchebe sijajua na nafasi gani hapa, lakini wengi sana wamelitafsiri hili kwamba nimeona hata kwenye comment wanasema ni Uchebe alikuwa anajaribu kumzima huyu Petit kwamba asiwe anazungumziwa sana, unaona? Asiwe, yani tuseme asitrendi sana ama asizungumzie, kwa akawa ameweka pale naye caption yake ili sasa auwe vile ambavyo vinavuma kuhusiana na 40 ya Petit na mambo mengine kama hayo. Sasa swali ni je, huyu Petit hata kama ndio yupo kwenye mahusiano na Esma, kuna sababu gani hasa inamfanya aingie kwenye vita na Petit? Kwani ni kitu gani cha ziada? Unajua bana, sometimes hebu mtu ukubali kabisa kumove on, hata kama umeachana na mtu kwa kitu gani, kosa gani. Yaani ni kwamba kama tayari kila mmoja yuko na 50 zake, basi kila mmoja aende na 50 zake. Ukimpata huyo mwenzako, usiweke ule uadui kwamba unamhadisia mwenzako kwamba yule alikuwa hivi, yani kwamba yule sijui nieleze vipi, kwa maana kwamba wewe kama girl umeachana na mtu wako, alafu jambo lingine linalokuja kwamba yule ambaye unakuwa naye mwingine kwenye mahusiano anakuwa anajua kabisa kwamba umeachana naye kwa issue fulani, ama ule uadui ambao uko nao ukimueleza yule ambaye uko naye kwenye mahusiano juu ya ex wako, naye anakuwa ni kama anakuwa analivalia njuga na kuwa na hasira na yule azifu. Ni kwamba yani unajua kuna mambo mengine ambayo hata ukiyatazama huwa hayaeleweki kabisa. Kuna mambo mengine hata ukitazama sasa, kwa mfano hiki kitu ambacho anakifanya Uchebe, watu wengi sana wanasema hakuna sababu ya yeye kufanya hivyo. Ni kitu gani kinamfanya? Kama ni uadui kati ya Esma na Petit, acha uadui uendelee kati yao. Wewe ni yani unakuwaje wewe Hayo mambo. Na kwa nini unataka kuanzisha vita? Ukinyamaza kwani kuna kosa gani? Kwani Petit kuna siku aliwahi kutukana ama aliwahi kushikia nini bastora ama ni nini? Kwa mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa, lakini ndo hivyo bana, huwa yanatokea na hawa ni masta wetu ambao kila kukicha kuna jambo ambalo linatokea. Anyway, wewe mtazamo wako ni upi mara tu baada ya kusikia haya kutoka kwa Uchebe akimpiga ama akimsema kwa mafumbo na kumpa kidongo, kumrushia kidongo Petit mara tu baada ya umeme kukata ghafla katikati ya event na kuposti pale picha ya Esma pamoja na yake wakiwa wanapiga picha ile video na kusema kule kwao umeme upo, huko kwenu vipi? Kwa ni kama fumbo fulani alikuwa anampiga, lakini Petit alielewa kwamba hili ni fumbo ni langu, na akasema kwamba raha ya mwanamke huwa unampa pesa. Alikuwa anamtunza pale mke wake yule, alikuwa anamtunza yule mama wa mtoto wake ambaye ni bibi wake kwa sasa hivi, kwa anamtunza zile pesa, akasema raha mwanamke umpe pesa na sio kushikashika kamera na kumkunjia vitenge. Hey, sasa sijui Uchebe hawajibiki vizuri kwa Esma ama ni vipi, mimi I don't know, sijui kwa nini amesema hivyo. Wewe uta drop comment yako hapo, niambie mtazamo wako juu ya hili. Unahisi Uchebe anafanya sawa kwamba kuingilia ugomvi wa hawa watu, ama pengine hawana ugomvi kihivyo, sema tu yeye analivaa vile kama vile. Je, ni kiki ama ni kweli kabisa amedhamiria kununua huo ugomvi wa Esma pamoja na Petit? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii. Mary Joseph.